أخوي عبد العزيز.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام أخوي، كيف حالك؟
Vipi hali yako?
مزيمة طيب، سلامة، hali yako طيب إن شاء الله بخير.
Mzima inshallah. Salama.
الحمد لله، hali yako salama.
Alhamdulillah, nashukuru Allah.
Leta akhbar أخوي.
Subhanallah. Akhui, kusema kweli nasikitika sana.
Kwa nini?
Manake nimeenda kumsalia maiti, lakini naam.
Ehe. Au umetoka mazishini? Naam, naam.
Lakini sasa tumesali pale pamoja na jamaa, Imam kakabir takbiratul ihram mara nne, lakini sijui kitu gani kasema mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne.
Ehe.
Nasikia nimeenda nao tu, maanake takbira ya kwanza ile kanyamaza, inaonyesha kama kasoma kitu.
Wewe umeenda nao tu mpaka umetoa salamu ukatoa.
Ya pili hivyo hivyo, ya tatu hivyo hivyo.
Basi sikiliza, basi sikiliza.
Naam,
Sala ya maiti labda tukumbushane pamoja na ndugu yangu mtazamaji.
sawa, naam,
Sala ya maiti baada ya kutia udhu na kutia nia kwamba nakwenda kusali sala ya maiti, utapofika pale kama mnavyojua imamu anapiga takbira nne baada ya kumaliza at-tawjih, na imamu akapiga takbira ya kwanza. Baada ya takbira ya kwanza utasoma al-Fatiha, alhamdu, surat alhamdu au al-Fatiha hadi mwisho. Utasikia kwamba imamu amepiga takbira ya pili. Baada ya takbira ya pili utamsalia Mtume kwa mfumo huu. Inasema nini? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Baada hapo utasikia imamu anapiga takbira ya tatu. Baada ya takbira ya tatu utamwombea dua maiti wenu na maiti wa Waislamu wote kwa ujumla.
naam,
Na dua hiyo inahusishwa hasa kwa waliokuwa waumini. Unaweza kumwombea dua kama mtu amekufa hali akiwa ni mtu mwema. Kama atakuwa ni mtu mbaya, labda ni mlevi, labda amekufa katika maasi, alikuwa hajali kusali, basi utaombea dua maiti wa Waislamu wote kwa ujumla, muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat. Usimuhusishe yeye mwenyewe kwa dua. Na kama alikufa na tauba kabla ya kufa, alikufa na tauba akatubu kabla ya kufa, basi utamuhusisha kwa dua vile vile. Baada ya dua itapigwa takbira ya nne, utatoa salamu.
Sawa sawa. Lakini shekhe, kuna saa ingine unakupa wewe ile toba hujui kama yeye akafa kwa toba,
Ombea muslimina wal muslimat.
atakupa yuko ndani nao.
Nao ndio. Lakini tukumbushe kwa haraka haraka kwamba salatu al-mayit inasaliwa hivi. Imamu atakapopiga takbira ya kwanza utasoma al-Fatiha au alhamdu. Baada ya takbira ya pili utamsalia Mtume kwa mfumo aliofundisha, alafu utasoma baada ya takbira ya tatu utaomba dua ya muumini wa muminati na muslimina na maiti wenu. Baada ya takbira ya nne utatoa salamu alaykum wa rahmatullah, hapo utakumaliza salatu al-mayit.
Asante sana Sheikh, ni rahisi, ni rahisi, mkono kwa mkono hadi peponi.
Barakallahu fikum. Mkono kwa mkono hadi peponi.